Kiislamu, nashiriki katika dini ya Kiislamu. Je, wewe Kennedy unashiriki wapi? Uislamu ama wewe ni Mkristo?
Mimi ni Kristo.
Wewe ni Kristo. Kuna kijana hapa anataka kusalamia kidogo tu, anaitwa Said Wairigi
Mwirigi, nishikie hii.
Mwirigi.
Juma, nishikie hii.
Yote unajua ni wote ni kutoka mlimani.
Saidi Mwirigi. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ni baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ningependa niwaamkue ama niwasalimie Waislamu wote kwa salamu zenye amani, nazo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale marafiki zetu wakiwemo ni Wakristo, wakosa dini, Wayahudi, pia wao nawasalimia kwa maamkuzi kama hayo hayo, nikisema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ndugu, habari gani?
Amzuri.
Mimi naitwa Saidi Mwirigi. Wewe jina lako?
Kennedy Otieno.
Kennedy Otieno. Intie Omera. Intie.
Antie.
Injakanye Omera.
Aja Sembo.
Anja Nyeri. Mimi nimetoka Nyeri. Wewe umetoka Sembo?
Ya Sembo.
Mimi ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Wewe dini yako?
Anglican.
Anglican. Asante sana. Kwa ufupi wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Bwana Kennedy, kuna swali pengine ungependa kuuliza Waislamu kabla sijaendelea? Kuna swali ungependa kuuliza Waislamu? Kwanza umeniambia wewe ni Anglican, ina maana wewe ni Mkristo, si ni kweli?
Kweli.
Hebu mwalimu nisomee Qur'ani 5:82 mahala yetu. Newegagai motogoria nake Yesu ni mugate. Twende mwalimu.
Haya.
Unajua tulikuwaga kule. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, kando kando atawale, mwache Yesu atawale. Twende mwalimu.
Haya, sadaka inasema hivi.
Inasemaje?
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
hakika Ni Mayahudi
na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Endelea.
Na utawaona karibu kwa urafiki na Waislamu,
walio walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi
wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Mpe Ndugu, kumbe Mkristo na Muislamu wao ni kina nani?
anayo.
Marafiki.
Asante. Kumbe Muislamu na Mkristo ni marafiki. Ina maana wewe umekaa hapo, wewe ni nani kwangu? Rafiki, si ni kweli?
Kweli.
Sasa uko na swali pengine ungependa kuuliza rafiki yako Muislamu? Uko na swali? Usiogope. Filanga free omera, usiogope kabisa. Ama mimi nikuulize swali kidogo tu, si ngumu.
Niulize.
Haya, wewe ni Mkristo wa Anglican, sawa? Unampenda Bwana Yesu?
Ninapenda.
Unampenda kabisa? Yesu akikwambia simama, utasimama?
Nasimama.
Akikwambia kaa chini, utakaa?
Nakaa.
Very good. Wacha tuangalie. Kuna kitu Bwana Yesu anasema katika kitabu cha Yohana, mwalimu, Yohana 14:6, twende.
Yohana ni 16 inasema hivi. 14 ni 6.
Inasemaje?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
Yesu akamwambia, Angalia Omera, Yesu anasema yeye ndiye njia na kweli Na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
mtu haji kwa Baba Ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi.
Mpe Omera.
Anayo.
Omera, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka apitie njia ya nani?
Njia ya Yesu.
Kwa hiyo ukitaka kupata uzima wa milele mpaka ufuate njia ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu, sawa? Je, huyo Yesu alikuwa akifuata Ukristo ama alikuwa akifuata Uislamu? Omera, nisaidie. Kama hujui pia niambie tu sijui. Yesu alikuwa akifuata Ukristo ama alikuwa akifuata Uislamu?
Ili tupate uzima wa milele. Omera, upo?
Kristo.
Alikuwa akifuata Ukristo. Je, katika maandiko kuna aya yoyote inaonyesha Yesu alikuwa akifuata Ukristo? Iko. Omera, iko. Wewe umesema alikuwa akifuata dini gani? Ya Kikristo, sawa? Na wewe ni Mkristo, sawa? Na mimi pia ni Muislamu, nasema hapana Omera. Yesu alikuwa afuata Ukristo, alikuwa anafuata Uislamu. Sasa nani mkweli? Tukisema bila maandiko Omera, hatuwezi saidiana mpaka tutoe maandiko, si ni kweli?
Kweli.
Unaamini kitabu cha Biblia?
Naona.
Unaamini kitabu cha Biblia?
Naamini.
Walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Wa Mungu.
Very good. Roho wa Mungu anaweza kudanganya?
Hapana.
Hawezi kudanganya, si ni kweli? Kwa hivyo chochote ambacho Roho wa Mungu ameandika katika kitabu cha Biblia sio uongo, ni nini? Ni ukweli, sawa. Wewe ni Mkristo, unasema Yesu alikuwa ni Mkristo, na mimi kama nikakwambia mimi ni Muislamu, Yesu alikuwa ni Muislamu. Sasa tuangalie msema kweli. Kwanza tuanze na kitabu cha Biblia, tuangalie, je, hizi njia za Bwana Yesu zilikuwa ni zipi? Siku ya Jumapili Wakristo wanaenda wapi?
Kanisani.
Very good. Siku ya Ijumaa Waislamu wanaenda wapi?
Msikiti.
Msikitini. Very good. Sawa. Kwa hivyo Muislamu anaingia msikitini, Mkristo anaingia kanisani. Sawa Omera, tuko pamoja? Hebu tumuone Bwana Yesu. Je, wewe Yesu ulikuwa unaingia katika nyumba gani? Msikiti ama kanisa? Ili tukufuate tupate uzima wa milele. Mwalimu, nisomee kitabu cha Luka 4:16 kama sijakosea,
Aya, Luka ni 4:16.
ama 4:44.
Aya, sadakta inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Twende mwalimu. Inasemaje? Akaenda Nazareti. Omera, huyu ni Bwana Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Endelea.
Na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi yake. Mpe Omera.
Anayo.
Omera, kumbe Bwana Yesu siku ya Sabato kama desturi yake akaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Very good. Omera, unajua nini maana ya desturi? Unajua nini maana ya desturi? Unajua Omera ama haujui? Omera, unajua desturi maana yake ni tabia, sawa sawa?
Yes. Ni tabia.
Kwa hivyo tabia Bwana Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Very good, sinagogi, sawa? Kwa hivyo tabia Bwana Yesu siku ya Sabato anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi. Na tumekuta wewe Jumapili unaingia wapi?
Kanisani.
Na mimi Ijumaa naingia wapi? Msikitini, si ni kweli? Lakini Bwana Yesu anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Very good. Je, unajua nini maana ya sinagogi? Mimi kivyangu nasema ni gari ya moshi. Wewe unasemaje? Nini maana ya sinagogi ama haujui? Ukisema haujui si kwamba wewe ni mbaya, wewe ni mjinga, hapana. Ukisema haujui ndio nusu ya kujua. Unajua nini maana ya sinagogi? Omera, unajua nini maana ya sinagogi?
Sijui.
Haya, very good. Wacha tukuoneshe kwa Biblia. Mwalimu uko naye ambaye anasema maana ya sinagogi. Haya, mpatie sinagogi ukurasa wa 1029. Hapo katika leta S kuna jina sinagogi. Muoneshe eko. Omera. Muoneshe. Omera yupo?
Sawa.
Very good. Kumbe sinagogi ni maana yake ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Asante sana. Omera, Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Islamu.
Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Islamu.
Anakuwa Mkristo akiingia kanisani. Sawa. Na Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Islamu.
Very good. Na Yesu kabila yake ilikuwa kabila gani?
Myahudi, si ni kweli? Alipoingia msikitini, na maana Yesu anakuwa dini gani?
Islamu.
Asante sana. Kwa hivyo Yesu kwa mujibu wa kitabu cha Biblia alikuwa anaingia msikitini, na maana yeye ni Muislamu. Sawa Omera?
Sawa.
Na Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi pata uzima wa milele mpaka amfuate nani?
Yesu.
Yesu. Kwa hivyo kama unataka uzima wa milele inapatikana katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Very good. Na sinagogi maana yake ni nini?
Nyumba ya Islamu.
Nyumba ya Kiislamu, yani msikiti, si ni kweli?
Yes.
Kwa hivyo inabidi kama unamfuata Bwana Yesu uingie katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Na sinagogi ni nini? Msikiti, si ni kweli? Leo watu wakikuona umeingia msikitini watasema Omera amekuwa dini gani?
Islamu.
Kwa hivyo Yesu anataka uwe nani?
Islamu.
Wasemaje umfuate Bwana Yesu upate uzima wa milele uwe Muislamu? Je, uko tayari? Hiyo ni ya kwanza, bado sijaenda. Hiyo namba 1. Sema namba 1.
Number 1.
Tumekuta Yesu alikuwa wapi? Msikitini, sawa? Nataka nikupatie mfano ulio hai. Leo ukiona mtu amepiga magoti namna hii, amepiga magoti, amefunga macho, anaomba, au anakuwaga watu wa dini gani?
Islam.
Hapana, wanaopiga magoti na kufunga macho, wao katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Watu wa dini gani?
Wakristo.
Ah, very good. Kumbe Wakristo wakimwomba Mungu wanapiga magoti. Na je, ukiona mtu anasujudu anaweka uso wake chini namna hii, anakuwa dini gani? Msomaji anasaidia hapo.
Islam. Islam.
Ah, very good. Kwa hivyo anayesujudu anakuwa ni Muislamu, anayepiga magoti anakuwa ni Mkristo. Je, wewe Yesu ibada yako ilikuwa namna gani? Ulikuwa unapiga magoti ama ulikuwa unasujudu? Mwalimu, kitabu cha Mathayo 29:39 moja kwa moja. Hapa ni maandiko tu. Ile hakuna mambo ya kuimba. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, kando kando atawale, mwachie Yesu atawale.
Maandiko
Unajua Wakristo ni watu wazuri sana, wananifurahishaga sana kabisa.
kabisa.
Twende mwalimu, inasemaje?
Inasema akaendelea mbele kidogo,
Tunaambiwa Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifurifuri
Tulia mwalimu, unakimbia sana.
kabisa.
Kuna rafiki zetu wa Kikuyu, lazima tutumie lugha ya nyumbani.
Kweli.
Tunaambiwa na lugha ya Kikuyu agethia dhia hanini, twende.
Inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri,
Ehe, agethia dhia hanini, ehe, ageturumithia ũthiũ wake thĩ akĩhoya.
akaomba.
Asanti. Mpe Omera.
Anaya.
Omera, kumbe Bwana Yesu alienda na wanafunzi wake kweli, akaendelea mbele kidogo, sawa, kisha akaanguka kifurifuri, akaweka uso wake wapi? Omera, Yesu ameweka uso wake wapi?
Chini.
Anaomba nani?
Mungu.
Very good. Na anaomba Mungu akiwa ameweka uso wake chini, ni Mkristo ama ni Muislamu?
Kristo.
Wakristo ndio wanaweka uso chini. Waislamu ama Wakristo ndio wanaweka uso chini? Wale wanasujudu namna hii hivi, ni Wakristo ama ni Waislamu?
Islam.
Ah, very good. Kumbe Yesu anaweka uso wake chini kama kina nani?
Islam.
Kwa hivyo ina maana huyu Bwana Yesu ibada yake kwanza alikuwa akifanyia msikitini, pili ibada yake anaweka uso wake chini kama kina nani?
Islam.
Je, uko tayari kumfuata Bwana Yesu uwe Muislamu kama Yesu ama umepata swali? Hebu nione Waislamu wangapi wamefika. Waislamu wangapi wamefika? Mashallah, jazakallahu khair. Haya, Wakristo wangapi wamefika? Wakristo wangapi wamefika? Wakristo. Amekuja Mkristo hapa. Habari ndugu, unaitwa nani? Naomba tu nisalimie. Unaitwa nani?
Chris.
Unaitwa Chris.
Chris.
Chris nani?
Okay.
Okay, inti.
Antie.
Injaka ni Omera.
Aja Homa Bay.
Anja Nyeri.
Ah, mano ber.
Omera, Betpin Martin. Mkaribishe pale Betpin Martin Omera. Ongea wacho Omera. Filanga free. Filanga free. Betpin Martin Omera kwa raha zako. Naam.
Haya, asante. Omera, kwa hivyo tumekuta Bwana Yesu alikuwa dini gani? Muislamu, si ni kweli? Je, uko na swali ungependa kuuliza? Uko na swali ungependa kuuliza kufikia hapo?
Na kuna swali.
Ah, very good. Haya, uliza swali. Uliza swali, usiogope. Uliza tu. Hao Waislamu wako hapa kukuprotect wewe ujue ukweli. Uliza swali lako, usiogope.
Unaombanga wapi?
Sisi tunaombaga wapi? Hiyo ndio swali lako. Haya, mwenyekiti, umeniambia nirudishe maiki. Haya, Ustadhi Idris, kwa raha zako. Kule Nairobi tunasema muhimbi timbi. Haya, karibu sana Ustadh Idris.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammadin bin Abdullah Muhammadun hatamul anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Hebu mpe kwanza ndugu yangu, umesema unaitwa nani kaka?
Anayo.
Vile Otieno.
Kennedy Otieno. Mimi swali lako nimelisikia na nimelielewa, ila lengo la swali lako na ulivyouliza ni vitu viwili tofauti. Narudia tena, swali lako nimelielewa na nimelisikia, ila lengo lako ulilouliza na swali lako ni vitu viwili tofauti. Swali anauliza na ana haki ya kuuliza hivyo, kwa sababu wao wanachojua ni hivyo. Mnaombea wapi? Kuomba ndugu yangu ni popote, kuomba tu ni popote, hata hapa tulipo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe mazuri yote hapa duniani na atupe mazuri yote wapi? Akhira, na atukinge na adhabu ya kabri. Ni kuomba, lakini lengo lake si hilo. Maana yake mnaabudu wapi? Hiyo ndio swali lake. Lakini kwa sababu amezoea maombi akapindua swali na vile anavyoelewa. Hebu Qur'ani sura ya 72 yake ya 18.
Haya, sadakta.
Lazima uelewe ndugu zetu, mnaombea wapi? Twende.
77.
Hapana, 18 tu.
72:18. Haya, sadakta inasema hivi.
Aha,
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
asante.
Bismillahir rahmanir rahim.
Teremka.
Inasema na kwa hakika, na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hakika, na kwa hakika. Aha, hebu mpe kwanza.
Anayo.
Umesikia aya ya Qur'ani? Umesikia vizuri?
Pia umesikia?
Inasemaje?
Msikiti yote ya Mungu.
Ni ya Mungu. Asante sana. Haya, mpe tena. Hebu Qur'ani sura ya 24 aya yake 36 nifute hapo. Twende 24:36 Qur'ani.
24. Aya 24:36 inasema hivi.
Aha,
Nasoma kama ilivyoandikwa, inasema waonekane kwa kusali nyakati tano
twende. Aha, Mungu anasema kuna watu wanatakiwa wapatikane, tena sio kuwapatikane tu, kuna muda maalum Mungu amewawekea watu hao wapatikane kwa kusali nyakati ngapi? Tano. Aha,
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
ndio kwenye nyumba ambazo Mungu mwenyewe ametoa amri kwamba watu wamtukuze Mungu katika nyumba hizo. Teremka.
na humo litajwe jina lake,
Tena sio kumtukuza Mungu tu, kuna jina la Mungu litajwe, Allahu Akbar. Litajwe wapi? Teremka.
yaani misikitini.
Yaani mpe sasa.
Anayo.
Omera, mimi nilikuelewa.
Yes. And
Waislamu popote wanaomba, isipokuwa sehemu ngapi?
mbili.
Mbili ni kukatazwa. Sehemu mbili Muislamu atakiwa aombe chochote. Chooni hairuhusiwi, isipokuwa kuna dua ya kuingia chooni na ya kutoka. Lakini uko katika shughuli pale katikati, unafanya mambo makubwa pale, hakuna maombi. Sawa baba?
Sehemu ya pili ni katikati ya soko, watu wanauza na kununua, hakuna kuomba, lakini kuna dua ya kuingia soko na kutoka. Lakini katika ardhi ya Allah popote unaomba Mungu. Lakini mimi nilikujua kwamba tageti yako ulikuwa unazungumza nyinyi Waislamu mnasali wapi? Si ni kweli?
Kweli.
Mungu anasema tusali wapi? Kwa mujibu wa Qur'ani, Mungu anatuambia tuonekane kwa kusali nyakati tano, sio? Wapi huko?
Msikitini.
Kwa supermarket? Huko kwa bustani ya mboga? Ama Mungu ametaja wapi?
Msikiti.
Msikiti. Kwa hiyo Waislamu kwenda msikitini ni amri ya nani? Ukimwona Muislamu anaenda msikitini, hiyo ni amri ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Wewe unasali ndugu yangu? Huwa unasali kakangu? Wewe kama wewe huwa unasali? Kaka, wewe huwa unasali? Ama nitumie Omera? Omera, wewe huwa unasali? Kusali. Wewe huwa unasali?
Eh.
Unasali? Hebu mpe wewe nione kama unasali. Hebu 6:9 Mathayo.
Aya 6:9 inasema hivi.
Hii kusali watu wanauliza jamani. Hii kusali ni kufanya nini? Yaani atoke mtoto azaliwe Muislamu, afikishe miaka miwili mitatu, hiyo swali hawezi uliza. Swali hilo hawezi uliza mtoto wa Kiislamu. Lakini ndugu zetu anauliza, hii kusali ni kufanya nini? Msikize Yesu hapo.
Inasema hivi, basi nyinyi salini hivi.
Nini? Hebu mpe kwanza.
Anayo.
Yesu anasemaje? Yesu anasemaje? Biblia hiyo ikague kwanza. Halafu mimi napenda jamaa kutoka Nyanza. Nakupeni siri, watu wa Nyanza asili yao kwanza wanakuwa na akili nyingi sana. Ama nadanganya ndugu yangu?
Hapo na akili mingi
Sana. Na siri wewe unaijua?
Ha?
Siri unaijua? Siri ya watu wa Nyanza kuwa na akili nyingi, unajua siri yake? Siri yake unaijua? Hebu ongea na maiki, unajua siri yake? Hata yeye hajui. Hebu mpe huyo kijana. Kaka, hali yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Chris.
Mimi ninachojua watu wa kutoka Nyanza wanakuwa na akili nyingi sana. Kweli uongo?
Kweli
Siri yao ni nini?
kweli.
Siri yao ya kuwa na akili nyingi ni nini?
Ni samaki.
Samaki. Tena sio samaki ya wao wadogo wadogo. Omena, ile omena. Unaikamata omena, unaianzia kichwa mpaka miguu unasaga. Lazima kichwa ichemke. Watu wa kutoka Dala wako vizuri sana. Lakini kuna kitu huwa kikitamkwa sisi tunaumia sana. Watu wa Dala, kuna kitu mkitamka nyinyi sisi tunaumia. Ndizi mnahitaji kwa Kijaluo?
Rabolo.
Ndizi?
Rabolo.
Hapana.
Ni hiyo.
Hiyo nini inaitwa para?
Ni
Para ni kitu gani?
para. Para ni kufikiria.
Ni kufikiria.
Yeah.
Sasa wewe ukisema Tanzania namna hiyo, we umekosea sana. Yaani ukitamka hiyo maneno ya pili, la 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 la, umeenda ndivyo sivyo. Kakaangu, uko na swali la kuuliza? Wewe kwanza. Uko na swali lolote la kuuliza?
Swali ni mengi.
Usiweke mengi, tuanze moja moja. Kwa sababu hata kutembea ulianza hatua moja ukafika hapa. Huku zikusanya zote hatua ukaja hapa, la, ulianza moja, mbili mpaka hapa. Swali la kwanza.
Swali yangu ni kuwa mbona watu wengi ambao wanaabudu Mungu sana
Ndio. Ndio.
hawajafanikiwa vile?
Wale wanaoabudu Mungu sana hawajafanikiwa.
Yeah.
Wewe research hiyo ulifanya wapi na majibu nani katoa?
Hiyo research hiyo wewe kama wewe uliifanya wapi? Na aliyetoa majibu kama hayo nani kwamba wafanikiwe?
Unajua, ukiona
Ndio.
katika makanisa mengi ukipitia, unaona kuna watu wanaabudu Mungu like siku mzima, but ukiangalia place wanatoka ni tofauti.
Ndio. Ndio.
Like most of them, they come from slum. Those who place like Runda, you know Runda people, when you live here in Rongai, but when you relocate to Runda, they forget God.
Ehe. Ehe. Ndio. Kwa hiyo watu wa hali ya chini ndio wanaomba sana Mungu, sio?
Kweli
Wale ambao hali yao ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hawa ndio humwomba Mungu.
kabisa sana.
Wale ambao ni matajiri wafanyeje?
Sijasema waabudu Mungu, ila nimesema sana.
Ehe. Huwa wanaingiaga wapi hawa watu kuomba sana?
Kanisani
Aha, ndio hiyo sasa ni kuonyesha tatizo hapo. Sasa ndio kuna tatizo. 11:17 Wakorintho wa kwanza.
Haya, kitabu ni Wakorintho ni wa kwanza.
Huko anakoenda ndio sio salama. Twende, ametafuta huyu, twende sasa.
Inasema hivi. Inasema, lakini katika kuagiza haya
Haha. Lakini katika kuagiza haya,
si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
aha, ndio, hebu mpe sasa.
Anayo.
Kuna watu wanafanya kukusanyika, lakini wanapokusanyika, kusanyiko hilo linaitwaje? Linaitwaje hilo kusanyiko? Mpe arudie, sikiza vizuri hapo ndio kuna shida sasa. Twende nini?
Inasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Aha, ndio, bali mpe sasa.
Anayo.
Kuna watu wanakusanyika, hilo kusanyiko sio la faida, bali ni la nini?
hasara
Umeelewa hapo?
kweli.
Mpe amalize tuone. Ehe,
Inaendelea kusema kwa
nini? Aha, ndio,
maana kwanza mkutanikapo kanisani.
wapi? Mpe wapi huko?
Anayo.
Kanisani
Kuna watu wanafanyeje?
Wanakutana.
wanakutana
Si kwa faida, bali kwa
kwa hasara kanisani,
wapi huko? Tatizo liko wapi? Mpe amalizie, twende, si ya koroga, twende za nini?
Inasema nasikia kuna faraka kwenu.
Mpe, kwani kanisani watu wanaelewana sana?
hawaelewani,
Mpe amalizie, twende.
Inaendelea kusema nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwepo uzushi kwenu.
Ndio, aha, ndio, mpe.
Anayo.
Biblia inasemaje? Inasema kuna nini?
kuna uzushi.
Sasa huko unategemea mafanikio?
Hapana
Toka huko, huko toka, hama, mfuate mwenyewe kiongozi. Wewe unamkubali Yesu, unamfuata Yesu kabisa.
kabisa, kweli kabisa,
Hebu 11:29 Mathayo nikupime kama kweli presha yako ni ya kumfuata Yesu ama unatudanganya. Twende sasa.
Haya, sadakta.
Ndio.
Inasema hivi 11:29 inasema jitieni nira yangu
Aha. Mathayo, Yesu anasema jitieni nira yangu. Aha.
mjifunze kwangu,
Mafundisho yetu tuwajifunze kwake. Ehe.
kwa kuwa mimi ni mpole
Kwa kuwa Yesu ni mpole.
na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe sasa.
Anayo.
Yesu anasema mafundisho tuyachukue kwa nani?
kwake,
Na mafunzo yetu tuyachukue kwa nani?
kwa Yesu,
Kwa kuwa Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa nini?
kwa moyo
Ikiwa kweli unampenda Yesu, itabidi ujifunze kwa nani?
kwake
Ikiwa kweli unamkubali Yesu, mafundisho itabidi uchukue ya nani?
yake,
Wewe unayechukua
ndiyo
yote mafundisho ya Yesu, unayechukua yote
nachukua yote ya
yote. Hebu nikupime moja. Hebu kitabu cha Luka, Yohana 12:5, nipime hapo. Hebu nitingishe nione kama kweli anayakamata yote ama anachukua yote.
Yohana.
13:5 Yohana.
13:5.
Tujue
Kitu tuangalie tujue.
Ndio.
Inasema kisha akatia maji katika bakuli,
Ndio. Kisha akatia maji katika bakuli. Teremka.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kukifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Umekosea.
Inasema kisha akatia maji katika bakuli,
Kisha Yesu akachukua maji akaweka katika bakuli. Teremka.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
Akayachukua maji akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu. Ndio.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Kisha akaufuta miguu ya wanafunzi kwa kitambaa alichokuwa amejifunga. Ndio.
Inasema hivyo yuaja Simioni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Nini? Teremka.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
nifanyalo wewe hujui sasa,
ninachotaka kutenda wewe Simioni huna habari nacho. Teremka.
lakini utalifahamu baadaye.
Baada ya kukufanyia kitendo faida yake utaijua baadaye. Shuka.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Nini? Wewe Yesu huwezi kunitawadha miguu yangu kamwe. Ndiyo.
Yesu akamwambia,
Yesu akamjibu Petro akamwambia,
kama nisipokutawadha
ikiwa nisipokutendea kitendo cha kutawadha, mpe kijana.
huna shirika nami. Anaye.
Umesikia habari za Yesu?
Yeah.
Anawafanyaje wanafunzi?
Anawatawala
Asante sana. Na sisi natakiwa tujifunze kwa nani?
kwa Yesu.
Ikiwa Yesu katawadha wanafunzi wake, na sisi tufanyeje?
Tumfuate, tumtawale.
Tutawadhe, sio?
Ndio.
Wewe kaka, ogopa Mungu. Haya utakayojibu sasa hivi mbele yako, kuna siku Mungu atakuja akuulize. Ogopa Mungu kwa maneno utakayotamka sasa hivi, kwa swali nitakalokuuliza na majibu utakayojibu. Wewe utawadha?
Hapana.
Unaona sasa, Yesu anasema asiyetawadha hana nini?
Hana shirika na yeye.
Kwa hiyo kumbe, kijana wangu, mpaka wakati ulionao sasa huna shirika na nani?
Na Yesu.
Uko tayari kukosa ushirika na Yesu?
Hapana.
Hebu Qur'ani sura ya 5 yake ya 6 nikuonyeshe watu hao. 5:6 Qur'ani ama 6:5.
Haya 5:6.
5:6 wewe.
Haya sedakta.
Nikuonyeshe watu ambao wako na ushirika na Yesu. Ndio.
Inasema enyi mlioamini,
Nini? Mungu anawaita watu wake, enyi mlioamini,
mnaposimama ili mkasali,
mkitaka kutekeleza kitendo cha swala, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni,
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na pakeni vichwa vyenu na osheni miguu yenu.
Mpe sasa.
Anayo.
Kuna watu hapo wanaambiwa kwamba wanapotaka kutekeleza kitendo cha sala wafanyeje?
Oshe mikono yao.
Kama ulikuwa makini, ama arudie. Hebu rudia nini?
Nasema enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na pakeni vichwa vyenu na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Asante. Nini? Maliza. Mpe sasa.
Anayo.
Kuna watu hapo wanaambiwa wanapotaka kusali wafanyeje?
Oshe mguu zao na uso na mikono.
Na nini? Na nini? Asante. Unawajua hao?
Kweli.
Unawajua
Ndio.
ni wakina nani?
Waislamu
Kumbe Waislamu wanashika mafundisho ya nani?
ya Mungu.
Na jamaa zetu nao hawataki kufanyeje?
Kutawala.
Uko tayari Omera uwe na ushirika na Yesu
Ndio.
kwa raha zako?
Ndio.
Yaani kuwa na ushirika na Yesu ni kufuata mafundisho kamili ya Yesu. Uko tayari?
Ndio, niko tayari.
Yaani kuingia kwa Uislamu moja kwa moja. Ukitaka kuyafuata mafundisho ya Yesu ni kuwa Muislamu tu. Hakuna mtu ambaye anamfuata Yesu ambaye si Muislamu. Yaani aseme mimi namfuata Yesu naye si Muislamu, hayuko. Mfano nikuongezee lingine, Luka 4:10 na ngapi? 14 anzia 4:14 Luka.
Aya inasema hivi, nianzie ni 14.
Ndio. Anzia 14, 16 ndugu yangu ashapiga. Mimi napanda juu kidogo nisafishe kitu.
Kabisa.
Twende.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Aha. Mpe kwanza.
Ana.
Unamheshimu Yesu?
Kweli.
Anarudi kwa nguvu za Roho, sio?
Ndio.
Asante. Twende.
Akaenda Galilaya.
Akaenda kwenye mji wa Galilaya.
Habari zake zikaenea nchi zote na kando kando.
Asante.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Mpe sasa.
Ana.
Yesu alikuwa akitoa elimu kwenye nyumba gani hapo kwa mujibu wa Biblia? Alikuwa akifundisha kwenye nyumba gani? Rudia tena.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya.
Aha. Asante. Ndio.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Aha.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Ndio. Aha. Yesu alikuwa ni mwalimu, si ni kweli?
Kweli.
Alikuwa akitoa elimu yake kwenye nyumba gani?
Asikago.
Masinagogi.
Yeah.
Unajua maana ya sinagogi?
Sifahamu.
Huifahamu, hata mimi sijui, lakini nahisi kama vile ni soko la mboga, kama si soko la mboga, kitu kama hicho, labda ni supermarket. Hebu Biblia tusaidie ili tusipotee.
Mwalimu, sinagogi maana yake asome mwenyewe.
Ndio. E bwana, mpe asome mwenyewe. Wewe utaongeza wewe watu kutoka Dala, wataalamu hao. Hebu soma hiyo. Aha.
Msikiti wa Wayahudi.
Hebu angalia vizuri, inakaa si kweli ya maneno. Soma vizuri.
Msikiti wa Wayahudi.
Labda miwani zako leo umesahau, labda unakosea kusoma msikiti. Hebu rudia tena. Hebu angalia vizuri, inaitwaje hiyo? Hakikisha. Rudia tena.
Msikiti wa Wayahudi.
Aha. Kumbe Yesu alikuwa akitoa elimu yake kwenye nyumba gani?
Msikiti.
Asante. Nataka uzungumze ukweli tena, Mungu akuone. Na haya utakayozungumza yatakuwa shuhuda siku ya mwisho kwamba uliyatamka kwa ulimi wako. Hivi ushamuona shekhe? Hawa mashekhe unaowaona hapa wakaenda kufundisha kanisani?
La.
Ushamuona pasta akaenda kufundisha msikitini?
Hapana.
Hapana. Huwa mapasta wanafundisha wapi?
Kanisani.
Mashekhe wanafundisha wapi?
Kanisani.
Mashekhe wanafundisha wapi?
Mosque.
Asante. Yesu anatoa mafundisho yake wapi?
Msikiti.
Dini yake gani?
Muislamu.
Asante. Kumbe Yesu ni na wewe.
Muislamu. Kanisani.
Kwa hiyo Yesu kanisani, wewe Yesu wapi?
Msikiti.
Na wewe mtakuwa pamoja. Ndugu yangu, mtakuwa pamoja. Sasa kwa taarifa hiyo nakupa tena uijue. Kwani Mkristo akifanya matendo mazuri, Mungu si amemwandalia mahali pazuri?
Kweli.
Panaitwaje?
Msikiti.
Mkristo akiwa duniani akafanya vitendo vizuri, akafanya yale mapenzi ya Mungu mpaka mwisho wake, Mungu atampeleka mahali pazuri.
Ndio.
Panaitwaje?
Heaven.
Narudia tena, peponi.
Peponi, peponi.
Wakristo wanaenda peponi. Hebu nione Mkristo mmoja anasema mimi naenda peponi, nyosha mkono. Ikiwa kuna Mkristo anasema naenda peponi, nyosha mkono. Si unaona? Ikiwa yuko anyoshe mkono mahali yako kwamba mimi naamini ni Mkristo nitaenda peponi, nyosha mkono. Mungu akushuhudie. Si unaona? Hakuna Mkristo duniani anaenda peponi. Hebu kaka yule mwenye shati jekundu, wewe mwenye shati jekundu, jana uliongea sana. Hebu kaa hapa. Jana uliongea sana, kaa pale. Uliongea sana jana. Sasa nataka kukusikia ukiwa kwa maiki. Jana uliongea sana. Asante sana. Ofa nyingine natoa, kama kuna Mkristo ambaye anasikia vipaza sauti anakiri kwamba yeye ataenda peponi, nyosha mkono.
Hivi hamfanyi vitendo vizuri nyie? Hakuna Mungu mahali amewaandalia? Kaka, Wakristo wanaenda wapi wakifanya vitendo vizuri? Ongea na maiki. Sio unaenda kanisani.
Ndio.
Unatarajia nini?
Mungu akuje anichukue.
Aje mwenyewe, amfate Otieno, aache watu wote.
Ndivyo. Ndio. Ndio.
Mungu hana shughuli hiyo. Asante. Aje akuchukue akupeleke wapi?
Kwake.
Wapi huko kwake?
Mbinguni.
Kwa hiyo Wakristo wakifanya vitendo vizuri wanaenda wapi?
Mbinguni.
Asante sana. Hebu Mkristo ambaye anaenda mbinguni mkono juu. Ikiwa unatarajia kwamba ukifanya vitendo vizuri mbinguni, nyosha mkono. Inna lillahi, peponi hawapo, mbinguni pia hawapo. Sasa kwa taarifa ndugu yangu, hebu 51:6 Isaia anasema yeye akifanya vitendo vizuri mbinguni moja kwa moja. Sasa tumuulize mwenyewe Mungu anasemaje habari za huyu ndugu yangu?
51.
6 Isaia ama Yeremia
Isaia 51
6.
51:6, mwalimu nafika tu saa hii.
Tena kijana anamcha Mungu huyu, mimi najua.
Inasema hivi,
Ndio.
inueni macho yenu mbinguni.
Hebu mpe kwanza. Kaka, unaheshimu Biblia kabisa?
Kabisa.
Andiko linakuambiaje?
Inua inua macho.
Ainua inua, wewe ndio unaweka.
Ndivyo.
Hebu arudie tena.
Inueni macho yenu mbinguni.
Mpe. Biblia inasema ufanyeje?
Niinue macho zangu mbinguni.
Unaheshimu Biblia?
Ndivyo.
Hebu inua macho juu mbinguni. Asante sana. Twende tena.
Mwalimu nafurahisha.
Twende.
Inazidi kusema mkaitazame nchi chini,
Nini? Mpe. Unaheshimu Biblia?
Ndio.
Biblia inakuambiaje?
Mtazame chini.
Nini? Hebu tazama chini. Asante kwa kutii Biblia. Teremka.
maana mbingu zitatoweka kama moshi,
Maana mbingu mpe. Wakati wa mwisho Mungu anasema ataondoa nini?
Mbingu.
Wakati huo wewe uko wapi?
Mbinguni.
Na Mungu anafanyeje?
Anaondoa,
Maliza. Twende.
na nchi itachakaa kama vazi.
Mpe. Wakati wa mwisho tena nchi itafanyeje?
itakaa kama vazi.
Wakati huo wewe uko wapi?
Mbinguni.
Na Mungu ashafanyeje?
Ashaondoa.
Unapakukaa wewe?
Hapana.
Ndio Yesu akaja akasema mbinguni msiende. Yesu alikataa mambo ya mbingu, kwamba watu wasiende mbinguni. 23:43 kitabu cha Luka, kama utaifikia
Mathayo 23, Luka 23 ngapi?
Luka 23:43 Luka.
Nimefika.
Yesu alisema, Yesu akamwambia, amin nakwambia leo hii wapi?
Yesu akamwambia, amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Peponi. Mpe.
Ana.
Yesu anamwambia leo hii utakuwa pamoja nami wapi?
Peponi.
Sio mbinguni. Kwa hiyo Wakristo wapi?
Peponi.
Mbinguni.
Oh, mbinguni.
Yesu wapi?
Peponi.
Mtakuwa pamoja.
Hapana.
Sura ya 43. Sura ya 43.